Kwa sasa hapa tulipo tumetembea mikoa 23 na tumefanikiwa kukanyaga zaidi ya kilomita 11,000 katika ukanda wetu huu wa Tanzania bara na mikutano zaidi ya 247, sambamba na kero au na changamoto tulizokutana nazo sio chini ya changamoto 2,000. Yako mambo makubwa matatu tuliyoyabaini kwenye ziara na ambapo sasa tunaendelea na ukamilishaji wa ripoti tuweze kumkabidhi Daktari Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi, na mwenyekiti wetu wa chama Daktari Samia na wajumbe wote wa kamati kuu wapate kuona hali ya kisiasa na utendaji kazi wa serikali katika kuwahudumia wananchi kwenye maeneo yote tuliyotembelea ya mikoa 23. Wakati tunaendelea kukamilisha, yako mambo ambayo tuliyaona na tukatolea maelekezo. Yako yaliyotatuliwa papo kwa papo, yako tuliyoyaombea au tuliyoyatolea maelekezo yakawekewa utaratibu, na yako ambayo tumeyabeba ili tuone mifumo yetu namna gani inaweza kuboreshwa kwa mujibu wa ilani yetu, ule ukurasa wa 160 unapoongelea utawala bora, utawala wa sheria na upatikanaji wa haki. Sababu yote tunayofanya yako ndani ya ilani ya chama chetu, na ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba wananchi wanapata majibu ya changamoto zao. Kwa la kwanza tulilolibaini ni kwamba kwa kiwango kikubwa dhuluma imekisiri. Mioyo ya Watanzania wengi wameumizwa na dhuluma, na dhuluma hii imegawanyika kwenye maeneo mengi au imegawanyika kwenye sekta nyingi, na kama chama tawala tunao wajibu wa kuweka mkazo kwa kuisimamia na kuelekeza serikali ili pambane na dhuluma inayowatesa na kuwakandamiza wananchi, hasa walio wanyonge kwa kiwango kikubwa. Na dhuluma hii kama nilivyosema imegawanyika kwenye maeneo mengi. Iko dhuluma kubwa sana katika sekta ya ardhi, huko pamekisiri kilio cha watu kunyang'anywa maeneo yao na walio na haki na wenye nguvu ya fedha kimetawala. Kilio cha watu kupewa nyaraka au hati feki kimetawala. Na katika eneo hili tulitoa maelekezo mahususi kama mtakumbuka, tarehe 19 wakati tunaanza ziara yetu katika mkoa wa Dar es Salaam kwenye mkutano wetu wa Bunju. Na kwa kweli wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kama idara ya itikadi, uenezi na mafunzo, tunatiwa moyo na jitihada zinazofanywa na waziri wetu wa ardhi, nyumba na makazi, ndugu yetu Jerry Silaa. Tulimwelekeza aende katika mkutano tuliofanya sisi pale Bunju kwamba aende akae na wananchi na aweke utamaduni wa kuhangaika na migogoro. Na mtakumbuka hata tulipoanza ziara yetu ya kwanza pale Dodoma tulimwelekeza na alifanya hivyo hivyo. Amekuwa akifanya kazi hii usiku na mchana, na kwa kweli tunaona jitihada zake na utiifu wake kwa chama. Rai yetu ni kwamba waendelee kuifanya kazi hiyo, na wale wote waliodhulumu na kunyang'anya haki za wananchi Wasisite, wachukue hatua hata kama zina maumivu, lakini ziwe fundisho ili kumlinda mnyonge na maskini wa taifa hili asikandamizwe na watu wenye pesa na wenye mitandao mikubwa ya kujuana na watu wanaweza kuwalinda. Lakini sambamba na hilo, tumemwambia waziri wa ardhi, nyumba na makazi, hawa watu wote wanaotapeli ardhi za watu hawafanyi peke yao, wanayo mitandao mikubwa inaowalinda. Kwa sababu si pesa tu, lazima uwe na pesa, lakini pia una watu wanaopokea pesa zao unapotaka kudhulumu haki ya watu. Kwa pia tunamsihi na kumwelekeza afanye mapitio ya watendaji wa sekta ya ardhi au ya wizara ya ardhi, wale wote wanaobainika kuwa ni sehemu ya wanamitandao wa kudhulumu haki na mali za wananchi, hasa wanyonge na maskini, bila kusita nao wachukuliwe hatua. Kama mtu amepewa hati juu ya hati, waliotoa hati wako wapi? Wamechukuliwa hatua gani? Tunachotamani kuona kama chama ni kwamba kila mtu anafanya kazi yake pasipo kumwonea mtu mwingine, kama ambavyo katiba yetu katika sura ya kwanza ya utangulizi ile ibara ya 3 imetoa mwongozo namna gani bora ya kushughulika na shabaha iliyowekwa pale na waasisi wetu katika kuunda chama hiki cha Mapinduzi wakati wanaunganisha tano SP, ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kinakuwa chama cha kutetea na kupigania haki na kutokomeza kila aina ya dhuluma na unyanyasaji kati ya mtu na mtu au taasisi na mtu au taasisi na taasisi. Na wazee wakaweka malengo mapana zaidi ya kuungana na wana mapinduzi wote duniani kuhakikisha kwamba haki inakuwa ndio msingi wa utawala. Kwa katika ile eneo ambalo si kwenye ziara yetu tumepita, tumeona ya kwamba waziri wetu wa ardhi, nyumba na makazi, kazi anayoifanya inabidi iungwe mkono na wafanyakazi wote na wale ambao wamekuwa chanzo cha hiyo migogoro nao wachukuliwe hatua za kinidhamu kwa mujibu wa utaratibu wa kiutumishi. Kuhama tu sio tatizo, sio jawabu. Tumeenda kwa mfano pale Iringa, tumemkuta mtu mmoja alimaarufu kama Shirima na wenzake wamekaa zaidi ya miaka 14, 16, wengine wamekaa miaka 20. Mtendaji anapokaa kwa muda mrefu kiasi hicho, na wakati taratibu za kiutumishi zinataka akae isizidi miaka 4, hawa watu wanajenga mitandao, na hata tulipomsimamisha kwenye mikutano yetu, kila mmoja alilia naye na kuonyesha jinsi gani ambavyo hawatendei haki. Kwa hiyo katika pointi yetu ya pili ni kwamba kila mtendaji katika sekta ya ardhi, katika wizara ya ardhi, ambaye amekuwa sehemu ya mtandao wa kudhulumu na kuonea wananchi, lazima hatua dhidi yake zichukuliwe. Mmeona waziri wetu wanavyohangaika. Kwa mfano wale watu wanaowataja wote kwamba wana mitandao, wale watu hawezi kuwa na mitandao wao peke yao, maanake hata ardhi wapo watu wao wanaoshirikiana nao. Sasa ili kuweka discipline na matokeo yale ambayo Daktari Samia anayotaka kumhudumia kila mtu kwa haki, lazima pia watumishi wabainishwe na hatua stahiki zichukuliwe.